To my channel. And also press this bell icon.
We my good people, mko aje? Leo ni Mashujaa Day and I think among the many Mashujas that I know, Team Senior Dave ni mashujaa pia. Hata Bravo ni shujaa. Lakini it depends wewe ni shujaa wa nini? Unajua kuna hata mwizi anaweza akaiba mpaka mkasema hey, yule ni shujaa wa kuiba. So ninaposema hata Bravo ni shujaa, it depends wewe ni shujaa wa nini. By the way, mimi nimeona Team Senior Dave is doing a very good job. Lakini Senior Dave bado anaandamwa. Senior Dave ndio ameshafikishwa kotini. Na hapa sasa mambo yametokea, ni mambo mengi sana. Mimi tena niliwaambia asubuhi, sometimes we need to understand because Senior Dave ni wetu. We have been with Senior Dave all along. By the way, mimi tangu nimjue Senior Dave, I've been standing with Senior Dave for quite a long period of time. Na sijapanduka, sijaenda kokote, yani sijaenda anywhere. I'm here with Senior Dave. And I also respect Senior Dave. And I know you as a fan pia mnapenda sana Senior Dave. Mnapenda what Senior Dave is doing. Na mko very ready, mko tayari kumsukuma kwa njia yeyote ile mpaka muone mambo mengine yamesonga mbele. Sasa hivi kuna shida. Enyewe sitaki niseme eti it is easier, mambo itakuwa rahisi. It's not like that. Mambo ni magumu. Na sometimes tuambiane ukweli. Mimi tena niliwaambia siku ingine, siwezi nikakuja hapa nikawapigia makofi nikawaambia Senior Dave wako sawa, kila kitu iko sawa, yani hakuna shida mahali, kama yani kila kitu tu tuseme everything is okay, itakuwa nimewadanganya. It's okay tuseme mahali kitu kiko sawa, tuseme hiki kiko sawa. Pale mahali tunaona mambo yameenda vibaya, tuseme hii nayo iko vibaya. Kama sasa hivi tusidanganyane, kuna mlima ambao lazima tuweze kushirikiana ili tuweze kukwea huo mlima. Na kama hatutakuwa wavumilivu, utapata hata hapa ndani tumechanganyana ndimi. Mwingine ameanza kuzungumza hivi, mwingine akizungumza vile, mwingine akienda huko, mwingine sijui wapi. Mambo yatakuwa fogodhari, mambo yameenda hivyo hivyo, fogodhari fogodhari, na mambo yaribike. Mpate hata watu wameanza kukosana. Ah, mimi hata sikuelewi, mimi hatuendi njia moja na wewe, watu wakosane. Kama vile yesterday there is a spirit of confusion ambayo ilikuwa inataka kuingia into team Senior Dave wakiwa live. Senior Dave anang'ang'ana, yuko hapa anasukuma mambo yake, achana na Bravo, sitaki kumsaidia, sitafanya nini. Wengine DJ Fred akimwambia lazima tumsaidie. Mimi nikakaa chini to at first nilikuwa na mimi na hasira na Bravo, lakini nikakaa nikafikiria, hapana, tukipeleka mambo na hasira hatuwezi tukafaulu. Wacha tuwe wapole tu kwa kiasi tu, because we know by now our officers of the Charles and the Ibrahim, they are just somewhere ambako hatujui wako wapi. So we must also be patient with Bravo tuweze kujua maofisa wako wapi. From there, kama ni kesi ya kukata Bravo ataenda wapi, itaajiriwe ama arushwe kwa jela ama vile atafanywa, itafuatilia baadaye. Na tukisema hivyo because we need our officers, which means ni lazima dhabihu ili aweze kukombolewa Bravo. Akishakombolewa ndiye atuambie mashujaa wengine wako wapi, ambao ni Officer Charles na Officer Ibrahim wako wapi.
Wakipatikana from there tutaweza kutafuta uamuzi mwingine ambao tunaweza tukafanya dhidi ya Bravo. Lakini for now inatugharimu, hata kama hatutaki, hata kama hatukumtaka Bravo, we don't love him at any cost, itabidi. Mimi nimeanza nikiwaambia Senior Dave ameshafikishwa kotini. I'm not mad. I know what I'm talking about. Na ndio nakuambia kama umeangalia umeanza kusema oh, Amanya anazungumza nini, kaa vizuri nikuelezee. Weka like kwa hii video, subscribe kama hujafanya hivyo na utulie niweze kukuelezea. Senior Dave amekuwa mtu wa hasira mingi sana. Na ndio maana nimefika hapo katikati nikawaambia sisi ndio tumekaa na Senior Dave. We need to understand whom we are dealing with. Senior Dave ni mtu mwenye akishikwa na hasira atakuja kuongelesha ineni kweli, ambapo ndio sasa asafika mahakamani akanywe na ambiwe Senior Dave kuwa mpole. Nimeona mafans wengine wamekasirika mpaka wengine wakamwambia fans have been contributing. Hiyo ninasoma exactly vile huyo fan aliandika message. Fans have been there for you. Delete the word that there is nobody who is going to help you from your mouth. Hapo sasa ndio Senior Dave amefikishwa mahakamani. Na tukisasema hivyo, Senior Dave na yeye akiwa ametulia vizuri, hajifikiria aseme kweli hapa nilizungumza vibaya, maybe because nilikuwa na hizo hasira, that pressure mingi, nitafanya aje, pesa hakuna ya kulipa nyumba, sijui chakula ni expensive huko Zanzibar. Ikampelekea mpaka mambo yakafika hapo. Mimi nawaambia hapa tuko hapa turekebishane. Uniambie mahali ninafanya vibaya, nirekebishe. Tuambie mwingine na yeye arekebishe. Tusonge mbele as team Senior Dave. So that tusije tukaharau roho mbaya ikaingia katikati yetu, ikaanza kutunong'onezea, ikaanza kutuambia wewe sema hivi, wewe nenda hivi, wewe nenda hivi. Tupate watu wametawanyika, kila mtu ameenda njia yake. Kama yesterday nakuambia, mpaka nilisikia pastor akisema mimi hata nimechoka, nataka kutoka niende zangu peke yangu. Kizee amechoka, nataka kutoka niende zangu. Kila mtu anataka kuenda kivyake. Will we succeed? Kila mtu akienda njia yake? We cannot. Mtu mwingine akaambia Senior Dave. Senior Dave kwa sababu alisema ati shida zimekuwa ni mingi, pesa hakuna, na pia amejaribu kuchangiza haijatoka ya kutosha, hata yenye imetoka ni kidogo. Sasa amesema sasa there is nobody who is coming kunisaidia, hakuna mtu ambaye anatusaidia. Eti sasa fans wamekataa kuja kumsaidia Senior Dave. Ndio sasa nikaona wengine wamekasirika, wanamwambia Senior Dave, we have been there for you and we are here. Hata kama haijatoka vizuri kama kawaida, mwezi uko kona. That is the truth. Maanake mwezi uko kona. Hapa saa hii tuko kona mbaya kabisa. Ili yenye tunageuka hivi ni ile kona mbaya yenye unasikia watu wanasema ni black spot. Ndio sasa. Ndio sasa. So hata ile yenye ilitoka, however small it was, shukuru Mungu kwanza, ilitoka. Kumaanisha pana nia, pana njia. Mahali ambapo kumeonekana that there is, kuna nia, yani ni kama kitu kinaweza toka hapo. So kuna njia itapatikana. Senior Dave, acha kufa moyo na kuanza kujirusharusha kusema hakuna mtu anakusaidia, sasa tumebaki huko peke yetu, sijui hakuna chakula, maisha ni magumu, sijui nini. Kuwa mpole, mambo yatakuwa sawa. All will be okay. Na ndio nikawa nawaambia nyinyi mafans, tumuelewe pia Senior Dave. Hata nimeona mwingine ana comment na akasema Senior Dave yuko hivyo, mimi ni saa mzoea. There is a time walitusi mafani kwa studio hadi wamekataa kuchanga. And exactly alitusi. Hata mimi niliona. Hiyo ni kitu hatuwezi kataa. That is something which is there. So lazima turekebishane. Mimi najaribu kumuelewa Senior Dave, maana sometimes that pressure ambayo anapepana nayo. Manake it's as if hawa watu wote walioenda kukombolewa, walioenda kuokolewa, wote mashida zao kwa mabega yake. Unafikiri uwezi ukachoka mpaka ukajipata umezungumza vibaya? So tumuelewe Senior Dave. Na yeye akiwa ametulia vizuri, achielewe, aseme hapa kweli nilifanya vibaya, singewaongelesha hivyo mafans wangu, nisamee. Because fans have been there. Kusema nisamee uwezi kufa. Sasa awali tu ambayo itasaidia watu kumove on vizuri. Anyway, mimi ninachokuomba, let's continue praying for Team Senior Dave. We are still hoping that all is going to be okay. Mungu atasaidia team na mambo iweze kuwa sawa. God bless you. Tukutane on the next video. By the way, naomba subscribe yako hapa kama huja subscribe, like, tuweze kusongea sisi sote pamoja. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Tukutane baadaye.